Uko vizuri, uko poa, uko bie, mambo yanakwenda vizuri, bila shaka uko sawasawa. Najua wengi tayari wameshaanza kuandaa vitu vyao, wako ambao wameshaanza kuandaa jezi wameshaziweka vizuri kabisa. Zamani sisi tulikuwa tunaweka chini ya mto, sijui jezi yako umeiweka wapi kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Bila shaka iko sawasawa, lakini unadhani Jumamosi peke yake? Kuna kule marudiano. Unakwendaje? Ni kwa kushiriki pamoja na sisi. Unashiriki vipi? Usiondoke, kaa pamoja nasi katika TwenzetuKwaMadiba. Mimi ni Pasco Kabombe, kama kawaida yangu nacheza midfield na siko peke yangu, niko na Ali Kamwe.
Kuna midfielder ya juu hapo.
Juu pale.
Kazi yangu kupasia tu, kupasi za mbele. Wananchi wapate ticket, twende kwa Madiba. Yaani pasi ni mbele tu.
Bana, nimeona vibe mwanangu la Kariakoo.
Umeona la Kariakoo? Leo tumefundisha watoto wadogo tofauti ya hamasa na maombolezo.
Ala. Kwani kuna watu wana maombolezo?
Watu wanafanya maombolezo, kikundi cha watu wachache kinakusanyika kinaanza kuangua vilio. Leo tumefundisha watu hamasa. Kariakoo yote imechangamka, imefurahi kwamba Yanga hao wanapita, Yanga hao wana jambo lao. Kariakoo imetupokea na imefurahi leo. Kwa hiyo kesho tuko makumbusho.
Ah, makumbusho.
Kesho makumbusho hamasa inaendelea.
Nadhani hadi simu zitafurahi, si makumbusho?
Sahihi.
Na chawapendea makumbusho bwana pale, inaweza ikatambulishwa simu Marekani leo pa wenyewe kesho wanaandika tunazo used. Bwana Mwana-Yanga bila shaka leo anatambua kwamba leo tunatoa tiketi.
Kabisa.
Kesho tutatoa pesa, usijali, pesa sio kwamba zimeisha, tutazitoa kesho. Ila leo tunataka tutoe tiketi.
Yaani leo ndio ile jackpot ambayo mshindi wa jana wa hela alisema hela yake atunziwe kwa ajili ya safari.
Na
Sasa ile safari ndo leo, tiketi yake tunaitoa leo. Nikwambie mwananchi, hapo ambako unatazama sasa hivi, mwenyekiti wa wasemaji nikiwa na Pasco Kabombe, huu ndo muda wenyewe sasa, haujachelewa. Hapa ndo kwenyewe sasa. Unachotaka kufanya mwananchi bwana hapa, ukisikia tiketi kwa Madiba, tiketi kwa Madiba, wenzako wawili walioshinda walifata maelekezo yangu, walifata maelekezo ya Kabombe Na wakapata bahati ya kushinda tiketi.
kabisa.
Sasa na wewe nisikilize bwana. Ni rahisi sana, rahisi sana. Sipo karibu na simu yako mwananchi hapo. Hakikisha ina fedha ya kutosha, yaani salio kwenye fedha la kutosha.
La kutosha.
Alafu nenda kwenye menyu yako ya fedha. Wewe unaniuliza bana, mtandao wangu vipi? Ni mtandao wowote unaotumia, wowote unaotumia.
Mtandao wowote.
Nenda kwenye menyu yako ya fedha, alafu tafuta lipa bili. Ukishaipata lipa bili mwananchi, hatua inayofuatia utaambiwa uingize namba ya kampuni.
Namba ya kampuni.
Namba ya kampuni ile tunayosema siku zote 553111.
553 111.
Ukishamaliza kuingiza namba ya kampuni, ukibonyeza endelea, hatua inayofuatia utaambiwa uingize kumbukumbu namba. Na kumbukumbu namba ni rahisi sana. Ni either uandike neno Yanga kwa herufi kubwa au ndogo, utachagua wewe, au uandike namba 111.
Ndio. Ja 1 1.
Ukishamaliza hapo, ukibonyeza next, ndio next ndio endelea.
Endelea.
Unaendelea mbele. Hatua inayofuatia utaambiwa uweke kiasi cha kushiriki. Kiasi ni shilingi ngapi Kabombe?
2000 tu.
2000 tu mwananchi, usiongeze zaidi ya hiyo. Ushaweka kiasi chako, hatua ya mwisho ni wewe uweke namba yako ya siri.
Mbili. Unajua mwenyewe.
Alafu unaingia moja kwa moja kwenye draw ya TwenzetuKwaMadiba.
Kwenye draw.
Sasa hapo watu siri ya washindi hawa wawili ambao wameshindia tiketi. Walifanyaje?
Hawa bana walicheza mara nyingi. Moja ya siri ambayo wametunong'oneza. Maana mmoja anambia bana, mimi nitacheza kwa kutumia simu yangu, lakini nikishinda tiketi naenda na wife. Kwa hiyo atakuwa yeye Pacome wife.
Wananchi bana, hiyo ndio siri ya kushinda.
Kwa siri ni kucheza mara nyingi.
Kabombe amekudokeza hapo. Kwa hiyo hapo umecheza mara moja, rudia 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 rudia, alafu tulia, kunywa maji. Pengine usiku wa leo ndio ukawa usiku wako wa bahati wa wewe kuwa mwananchi wa tatu kushinda tiketi ya tatu katika zile tano ambazo Young Africans tunazitoa. Tunaondoka na wewe kutoka hapa Dar es Salaam kwenda moja kwa moja mpaka kwa Madiba. Sisemi tunakusafirisha, tunaondoka na wewe. Yaani ndege yetu na wewe uko hapa.
Umo ndani.
Tutakapolala unalala na wewe hapo. Yaani hatutakuwa mbali na wewe. Ni wewe mwananchi kucheza sasa hivi, kushiriki wakati huu mara nyingi uwezavyo. Na Kabombe jana aliwaambia, sio kwa ajili ya Dar es Salaam tu, hata kama upo Songea, upo Kigoma, Yanga inafanyaje?
Ndio. Yanga itakugharamia kutoka huko kwenu na Msakata mpaka Dar es Salaam.
Nataka ni wapi?
Ndani ndani huko kwa unaenda Mbamba Bay huko.
Mzee umezunguka wewe.
Sana nchi bana ya kwangu hii. Kwa hiyo unaweza ukatoka kule ukaja mpaka hapa.
Ndio.
Unaweza kuwa unatoka Zanzibar. Unapajua Zanzibar?
Zanzibar ni wapi?
Karibu mpaka wa Tanzania na Kenya upande wa Mombasa huko.
Mimi ningesema Zanzibar hiyo.
Yaani kama unaenda Horohoro.
Ndo Zanzibar.
Kuna Zanzibar. Unaweza kuwa unatoka Zanzibar.
Sasa mwananchi uliyekuwa Zanzibar, cheza. Alafu tuachie sisi Yanga. Ukishinda tu tutakuleta mpaka Dar es Salaam, na kama huna passport, maana hati ya kusafiria, tutakutengenezea pia. Yaani hatukuachi. Wewe shiriki tu kwa 2000 yako, lakini cheza mara nyingi, alafu tuachie Yanga Africa. Si hatuna jambo dogo, utakuja Dar es Salaam
Na sisi hatutaangalia sehemu unaotokea na jina lake, kwa sababu unajua Korogwe bana, kuna sehemu inaitwa Alhamis.
Alhamis.
Alhamis. Yaani unatoka Korogwe, unaenda kwa Mndolwa, unapita sasa Kelenge, Alhamis, afu unaenda Magoma. Sasa hapa Alhamis pia wanaruhusiwa. So kwa sababu leo ni Jumanne wakakataa kucheza.
Wacheze na leo.
Wacheze hata leo Jumanne.
Bwana, wananchi wapo Alhamisi hapo. Chezeni. Pengine na nyie usiku wa leo mkawa wenye bahati ya kushinda tiketi ya TwenzetuKwaMadiba. Hapa tunapiga story kwa ajili yako, kukupa nafasi uendelee kucheza mara nyingi.
Wewe uendelee kucheza, ndio lengo letu.
Maelekezo yanapita chini kwenye skrini yako. Unaona? Hiyo, ingiza namba ya kampuni, sijui baada ya hapo weka namba ya kumbukumbu. Ya haya maelekezo pia ni kwa ajili yako. Yafuatishe.
Kuna faida watu wanataka kuzifahamu hali. Kweli watamsafirisha kutoka mkoani mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka Afrika Kusini.
Ndio.
Wala haina shida.
Kula. Hey, mwananchi, kula na kunywa pia Young Africans tutagharamia. Yaani wewe uje na begi lako tu, kama unataka kwenda kufanya shopping utafanya shopping, ila kula na kunywa tutagharamia Young Africans. Tunaposema kula na kunywa, Kabombe, tunamaanisha kula na kunywa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Hoteli hii sifa yake kubwa ni moja, Kabombe. Unakula unachokiona, sicho unacholetewa.
Yani
Hiyo kuna hoteli ukifika unakaa, alafu mhudumu anakuletea.
unaletewa.
Hapa unakula unachokiona, buffet hapa na mwenge. Yaani unapita unakagua hivi
Na ikiwezekana kesho ama kesho kutwa tutaonyesha video wenzao walichokipata Rustenburg.
kabisa. Umeongea point.
Ili watu waelewe, isije kuonekana tunapiga tu wenzenu walifanyaje kule.
Yasiwe maneno tupo, tawaletea video muone msimu ule wakati tunacheza na Marumo kule Afrika Kusini, season ya kwanza wenzetu kwa Madiba, washindi ambao tuliondoka nao walivyokuwa wametulia na wakienjoy maisha kule kwa Madiba.
Na cheza sasa twenzetu kwa Madiba, hilo ndio jambo muhimu muhimu muhimu. Sasa kusema mbona Kabombe naye atuelekezi, labda alikama anaongea haraka haraka. Utaratibu ni ule ule, alafu naongea slow motion sasa. Ukiingia kwenye menu ya simu yako, unaenda kwenye lipa bili.
Ndio
Kulipa bili pale utakuwa unalipa, unamlipia nani? Yaani kampuni gani unataka kulipia? Ni Luku ni nini? Unaweka namba ya kampuni pale ambayo ni 553111. Ukiendelea mbele utakwambia uweke kumbukumbu namba. Utaandika neno Yanga ama utaweka namba 111. Ukitoka hapo utaambiwa weka kiwango unachotaka kulipia, utaweka shilingi 2000 tu. Sasa hapa watu wanachanganya, mwingine anaona shilingi 2000 tiketi moja, unajaza 10,000 ili ziende tiketi tano. Wewe nenda tu 2000 alafu rudia tena, rudia tena, rudia tena. Tumeelewana eh? Ili mambo yaende vizuri. Usije ukashangaa umetumiwa message moja kwa kujibu umeingia moja. Tumeelewana vizuri. Na baada ya hapo basi unaenda unaweka namba ya siri, mambo yanakuwa vizuri, unakuwa tayari umeshiriki pamoja na sisi. Kama kwa ruhusa yako sasa nataka niende tukamsikilize ambaye ameshinda.
tiketi hiyo, wa pili huyo
Yule wa pili. Unajua yule ndo alikuwa na maelekezo kwa Mudathiri eh?
ndio alimchagua muda yule.
Alisema ana maelekezo naye, yani kuna jambo anataka kumuelekeza.
Tumsikilize.
Sasa twende tukamsikilize yule ambaye alikuwa mshindi wa tiketi wa pili, maana leo tunaenda kumpata watatu. Yule wa pili alipata nafasi ya kuzungumza nasi na hiki ndicho ambacho alisema.
Kwa majina naitwa Anthony Hosea Ndadavala. Nilishiriki hii promotion ya TwenzetuKwaMadiba baada ya kumsikiliza afisa habari wa Yanga siku ile anaongea na waandishi wa habari. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kudhani naweza nikashiriki habari za bahati nasibu, lakini kwa sababu ni mwanachama wa Yanga na alikuwa anatoa promotion kwa ajili ya timu yetu, nikaamua nishiriki immediately wakati ule ule anavyoongea. Ilikuwa ndio mara ya kwanza. Baada ya siku moja nikashiriki mara ya pili. Nilivyoshiriki mara ya pili jana usiku, nikapigiwa simu kuelezwa kwamba ni mmoja wa walioshinda nafasi ya kwenda na timu ya Yanga Afrika ya Kusini. Nikashukuru, nikafurahi, lakini nikaona ni fursa nzuri zaidi ya kuwahamasisha wanachama wenzangu wa Yanga hasa walioko Kibamba kushiriki zaidi, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwatia motisha wachezaji, lakini pia kuinua uwezo wa klabu yetu na kuifanya ishinde mataji mengi kadiri inavyowezekana. Katika safari hiyo, moja ya kitu ambacho niliulizwa kama mwanachama na kama msafiri wa kwenda South Africa, ningeweza kukaa na nani? Kwa tamko moja moja niliwaambia ningependa kukaa na Mudathir Yahya, ikiwa nikiwa naye nitajaribu kumweleza na kumpa maelekezo ya namna ya kufanya tufikapo kwa Madiba. Kule kwa Madiba ni kama nyumbani, na mimi kule ndio sehemu yangu ya kwanza kwenda mwaka 1999. Kwa hiyo wanachama wenzangu naombeni tushiriki promotion hii na hii ni njema kabisa na ni ya kweli. Wananchi wenzangu, twenzetu kwa Madiba, kwao kama kwetu.
Kwao kama kwetu, lakini maagizo anayo ya Mudathiri, nini cha kufanya wakifika kwa Madiba bana. Kwani alikudokeza au bado ni siri yake mpaka atakapokutana na muda?
Ni siri yake mwenyewe, kasema mpaka atakapomkuta Mudathir Yahya mtambo wa mabao atamueleza. Amesema mara yake ya kwanza na kwenda South Africa ni 1999. Zungumzia miaka 25 huko iliyopita ndio amefika.
Bwana kitambo.
Kwa hiyo anapajua. Muda atakayoambiwa ayazingatie. Huyu anapajua.
Ana maagizo.
Maagizo maalum hayo. Bwana amesema alicheza baada ya kunisikia mimi nikitangaza. Yaani mara yake ya kwanza kumsikia mwenyekiti wa wasemaji anazungumza akacheza.
Akacheza.
Kabumbu kuna watu wameumbwa na bahati. Pengine ninavyozungumza hapa kuna mtu mwingine anacheza. Naweza kashangaa huyo ndio akawa mshindi wetu wa tiketi ya tatu.
Ndio. Sasa hebu wakumbushe ili tuondoe lawama, maana nataka nitoe tiketi sasa.
Tutaniamini. Sawa. Bwana, kama umetoa fursa ya mwisho, fursa ya upendeleo kwako wewe mwanachama, mshabiki na mpenzi wa Young Africans. Kamata simu yako na moja kwa moja nenda kwenye menyu yako ya fedha haraka haraka, tafuta namba ya tafuta lipa bili kwanza. Yes.
Unalipa lipa bili
Fika menyu ya fedha, tafuta lipa bili. Ukishaipata lipa bili, tafuta namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 553111. Kwa spidi ya umeme bonyeza endelea, unakuta kumbukumbu namba. Utaambiwa uingize kumbukumbu namba Kabombe, ni rahisi sana. Andika namba 111 umemaliza, au andika neno Yanga herufi kubwa au ndogo, wewe andika. Bonyeza endelea. Hatua inayofuatia ni kuingiza kiasi cha kushiriki ambacho ni shilingi 2000 tu.
2000 tu.
Ukishaingiza 2000 yako mwananchi, hatua ya mwisho namba yako ya siri. Sasa wai, bonyeza fast hapo, utapewa message ya kuingia kwenye draw, alafu keti msubiri bwana Kabombe leo. Leo sio bwana Kibunda leo. Leo ni bwana Tiketi.
Leo bwana tiketi.
Bwana Tiketi Pascal Kabombe anakuja kukupa tiketi ya tatu.
Hivi huyo wa kiume unaitwa, najua wa kike anaitwa air hostess wale wa kwenye ndege. Wa kiume jina lake wale walikuwa nini wale?
Ah, unatafuta wa kiume? Sijajua. Kiukweli kuna maswali mengine magumu.
Magumu.
Wale ni hair hostess wa kiume. Alafu tunawakutaga.
Tunakuta tutajua.
Ngoja. Hii umenipa assignment. Tamtafuta mtu mmoja nimuulize, we nani?
Wewe unaitwa nani huko kwenye ndege, yani cheo chako nani?
Maana mimi kuna rubani.
Ndio.
Alafu wewe nani? Ngoja. Bwana, wape tiketi au bado?
Okay.
Una huruma leo bwana, vipi?
Bana, nataka niitoe lakini naona kama kuna mtu anamalizia, yani kuna hisia zinanijia kama kuna mtu anamalizia malizia.
Subiri kidogo eh.
Kama kuna mtu anamalizia malizia. Sasa wakati huyo anamalizia, leo mkoa na hamasa Kariakoo.
Yes.
Ratiba ya kesho?
Kesho bwana ni makumbusho saa 6 kamili mchana. Young Africans tunakita kambi makumbusho kwa ajili ya mshamsha kuelekea mechi kubwa zaidi barani Afrika kwenye robo finali ya CAF Champions League. Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Masanda bwana. Simu zetu zimefika bwana.
Nimeona.
Umeona wameanza kupokea, wanatemeka temeka Mamelodi wote naomba sio mje.
Oh, najua.
Wewe huku nani atawashangilia? Huku Yanga wote bwana Mamelodi. Vipi bwana Mamelodi? Wanaanza kuomba omba watu. Huku wote ni Young Africans na mtawakuta Benjamin Mkapa Jumamosi. Kwetu ni kwetu, kwenu kama kwetu. Simple.
Kitaeleweka. Bana, nadhani muda wangu wa kuchezesha draw, wataalamu wangu kama mko sawa sawa, mimi nataka nianzishe jambo hapa. Kama mko sawa sawa, mniruhusu Nyie maana mimi nilikuwa nimebuy gap hapa nipate mshindi ambaye atakuwa ameonyesha juhudi. Yani kapambana, kaonyesha kwamba kweli yeye alikuwa na dhamira ya kwenda Afrika Kusini, si kwenda tu kwenda kuishangilia timu yake ya Yanga.
Tiketi ya leo umeipendelea mno. Shangilia timu yake.
Bila shaka sasa hivi tuko sawa sawa. Kama tuko sawa sawa bana, twende.
Hatukaunti leo?
Leo twende tu moja kwa moja. Tumewapa muda wa kutosha.
Haya, twende.
Bana, sisi tunakusubiria hapo. Ichezeshe, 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 ichezeshe na yenyewe hajataka. Hongera sana mwenye namba 0612 Dar es Salaam huyu. 97 1 kule mbele tunazihifadhi.
0612, namba mpya hii. Na simu yake haina crack inaonekana. Bado mpya mpya.
Hata namba yake ya simu itakuwa, si unaona ni mpya mpya, kwa hata simu yake kidogo itakuwa mpya.
Mpya.
Bana, bila shaka atakuwa yuko hewani kwa sasa. Umeshampigia? Yes, wataalamu wananiambia wamekwisha kumpigia. Habari yako, unaitwa nani na uko wapi? Kwenye line.
Naam.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Fadhili, nipo External.
Uko external Dar es Salaam ama?
External Dar es Salaam.
Sasa changamka kidogo kwa sababu nina habari nzuri sana kwako. Unaitwa Bwana Fadhili nani?
Fadhili Festo Richard.
Fadhili Festo Richard. Okay. Bwana, ni umeshiriki kwenye TwenzetuKwaMadiba eh?
Ndio nimeshiriki.
Na wewe ni mwana Yanga.
Ndio mimi mwana Yanga kindakindaki.
Wewe
Hivi mtu akiwa kindakindaki anakuwaje?
wewe humu tu. Hey.
Sasa Fadhili, sikiliza simu yako, usisikilize TV.
Naam.
Yaani hiyo runinga wewe achana nayo, sikiliza simu. Kama muda, yaani wewe sikiliza kama mudathiri, sikiliza simu.
Ndio nasikiliza simu yangu.
Hapo sawa, sasa tuko vizuri. Shabiki kindakindaki anakuwaje huyo?
Ni humu tu.
Mshabiki kindakindaki ni mshabiki ambaye anapenda sana timu yake.
Okay. Sawa bana, naomba nichukue fursa hii kukutangaza wewe ni mshindi wetu wa tatu wa TwenzetuKwaMadiba. Hongera sana Bwana Fadhili.
Nashukuru sana sana sana.
Sasa usiondoke kwa sababu external na hapa kituo ni kimoja tu cha garage. Yaani kutoka hapa Azam kwenda external kituo ni kimoja tu cha garage. Hebu zungumza na Ali Kamwe kwanza.
Bwana Fadhili Festo Richard, kwema? Anasikiliza TV bado.
Usisikilize TV yako ndugu yangu, usisikilize TV yako. Wewe ongea pembeni, wache familia wakusikilize.
Naam.
Wewe ongea kwa pembeni. Wache familia ndio wakuta.
Naam.
Habari yako bwana, kwema?
Kwema za hela.
Safi bwana. Passport ya kusafiria unayo?
Naam.
Passport ya kusafiria unayo?
Pasipoti hapana sina.
Hilo tuachie sisi. Yanga tutagharamia pia passport yako.
Haya, msijali.
Sasa kwenye ndege pale, tukishaingia kwenye ndege pale, ni mchezaji gani ungependa kukaa naye?
Haya poa. Mchezaji
Au unataka kukaa na kiongozi?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Imeisha hiyo.
Ndio.
Imeisha hiyo.
Bwana, si tukushukuru sana Bwana Festo, utapewa maelekezo yote ya kuhakikisha si tu kwamba unapatiwa hiyo tiketi yako, lakini pia namna ambavyo utawasilisha document kadhaa ambazo zitakuwa ni supporting kwa ajili ya kupata hiyo passport. Kwa hiyo hakikisha unatoa ushirikiano wa kutosha kwa wale ambao watakupigia.
Haya poa, haina noma.
Mwaka huu hatujapata mshindi mwanamke. Gundua eh?
Bana, mpaka sasa na tumebakiwa na mbili eh?
Hatujapata mshindi mwanamke. Bakia tiketi mbili. Bora kina dada.
Kina dada vipi? Mwaka jana tulipata mmoja eh?
Jessica Manji, Atu, jamani vipi? Shirikini jamani, twenzetu kwa Madiba tupate mshindi mwanamke.
Atu ndio alikuja jana mweupe mweupe.
Ah, ulimkariri? Sasa wewe sasa ni kindakindaki.
Nimeuliza tu.
Kama uko unatamani kindakindaki ndio hiyo sasa.
Bana, kuna wale ambao wenyewe wanataka kwenda Afrika Kusini kwa basi.
Kwa basi.
Utaratibu wao ukoje?
Yes. Young Africa tumezingatia pia wale ambao wanataka kusafiri kwa basi kwenda Afrika Kusini. Gharama zake ni shilingi 600,000 tu. Ukilipa shilingi 600,000 unaingia kwenye basi. Na sio basi, ni Mercedes ile kabombe.
Okay.
Gari la maana kweli kweli. Fika kesho makao makuu ya club au tembelea page za club ya Young Africans Instagram, Twitter na Facebook. Utapata namba ya simu ambayo utawasiliana, Utalipa na utakuwa watu miongoni ambao wanasafiri kwenye basi kuelekea kwa Madiba Afrika Kusini.
Okay. 600,000.
600,000 tu kaka.
Lakini pasipoti ya kwake sasa hivi.
Pasipoti za huyo ya kwako. Na kula pia ujitegemee.
Na
Ukitaka pasipoti Yanga, kula Yanga, kunywa Yanga, Twenzetu kwa Madiba.
shiriki huku.
Ukilipa 600,000, utaki kushiriki kwenye draw, kula peke yako, kulala peke yako na pasipoti peke yako.
Na kama una pasipoti ile ya taraka rejea, ile mwisho ni Malawi, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda.
Au umeita vizuri taraka rejea.
Yani kuna kikaratasi tu umepewa. Ukienda ile hautakiwi kupoteza mpaka utoke.
Kwa taraka rejea ni karatasi kumbe.
Yani karatasi tu.
Au una uzoefu.
Nani nataka? Bana, ulikuwa nami Pasco Kabome, mwenzangu Ally Kamwe. Kesho tena tuko hapa na tunakuja kutoa vibunda.
Tupo hapa Vibunda 500,000 mmoja, 200,000 mwingine.
Mwingine anaondoka.
Kesho hiyo inshallah.
Siku mwema.